Maoni ya watu yakawa ni mengi sana baada ya Mariam Swazi kuwa katuma mwakilishi badala ya kuja yeye kumfata Feti Kitasa kumchamba. Watu bwana wakaona kama Mariam Swazi amemuogopa Feti Kitasa kwamba kwa nini atume mwakilishi badala ya kuja yeye mwenyewe. Sasa Juma Lokole akaposti na kusema Mariam Swazi katuma mwakilishi, akacheka kwelikweli, akasema hajaja mwenyewe. Sasa kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema silali leo jamani, mpaka nihakikishe nimeona kila kitu leo. Kulala labda kitanda nikifate kwenye umbea. Na kwa nini atume mwakilishi, si angeenda mwenyewe? Anasema Juma, rudisha korodani zetu tumpe Fatuma. Anasema mdomo wote ule hajatokea eneo la tukio du. Huyu anasema panyarodi wamefika. Huyu anasema kesho kwenda chuo labda lecture anifuate. Huyu anasema wafanye haraka bando langu litakata bwana. Huyu anasema msikilizeni mama Shea huko. Huyu anasema wapewe mic tu hapo wasipigane lakini. Huyu anasema jamani, camera woman atulie, atuliza kamera. Huyu anasema hamna kupigana bwana, ni kusutana tu hapo. Anasema tupeni mambo hayo. Huyu anasema namiliki kutu mdomoni, ukinichokoza na kung'ata. Huyu anasema kwamba huyu wa kung'ata huyu sasa du, akacheka kweli kweli. Basi kupigana hujui kwa nini mng'atane? Huyu anasema kwamba mungewapokea wageni wenu vizuri alafu muwasikiliza jamani, na sio kuwafanyia fujo. Huyu anasema ila wabongo bwana, wanaume wengi kuliko wanawake kwenye shughuli za wanawake. Anasema vijana wetu bwana hawa du. Huyu anasema mama Shea, ukinichokoza na kung'ata. Huyu anasema wanaotaka kuongeza manyamanyama njooni huko. Okay. Huyu anasema mama Shea utaniua jamani mimi. Mama Shea nitakukodi uning'atie watu kwenye shughuli yangu. Ila misamba sitaki. Huyu anasema mkitoka hapo moja kwenye akaunti yangu. Okay. Huyu anasema mimi napenda sana haya mambo jamani. Anasema mjumbe hauawi, ila wangempa hata vibao viwili tu. Ndio ningeona kweli mambo yapo serious.
Kung'ata na sijui utapona.
Naomba kupigana
Hamna
kupigana hapa, tuko live, tuko live. Hamna kupigana.
Jamani kupigana.
Alikuwa anatukana shoga yangu, ndio maana akapigwa vibao. Anatukanaje?
Mama Samia pendo na miliki kutu mdomoni. Ukichokoza na kung'ata na sijui utapona. Yaani ukinichokoza mimi nakung'ata.